Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Ndugu wanahabari, jambo la kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kutujalia tumekuwa tunaendelea na amani na utulivu katika taifa letu. Lakini jambo la pili, naomba nichukue pia fursa hii kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hekima, busara, uvumilivu alionao katika kuliongoza taifa letu. Hayo yote ndiyo yanayopelekea kuendelea kuona hatua kubwa za maendeleo ambazo nchi yetu inazipiga. Cha Mungu, lakini uzalendo, lakini pia ni pamoja kuwa na dira na maono kama sote tunavyoona na kufahamu namna ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi anayetaka kuona matokeo, ni result oriented, yuko focused kwenye kuona matokeo. Tunamshukuru sana, na kwa kusema ukweli tunamwombea afya njema yeye na viongozi wote wakuu wa taifa letu ambao wanatuongoza bara na visiwani. Kwa kuwa leo tunakwenda kuzungumza juu ya muungano, miaka 60 ya muungano wetu, naomba pia vile vile, ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kuwaombea heri nyingi sana wazee wetu waasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Sheikh Abeid Amani Karume, wao ambao ndio walioasisi na sisi watoto na wajukuu tunajivunia muungano. Tunawashukuru waasisi hawa na wote waliokuwa wakifanya nao kazi na kuwaombea kila laheri huko walipo na wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, baada ya maneno haya ya utangulizi, tunapoelekea tarehe 26 ya mwezi huu wa 4 mwaka huu wa 2024, ambapo tutatimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Kubwa ambalo tunajivunia kama taifa ni pamoja na lile nililotangulia kulizungumza la amani na utulivu. Muungano wetu ni tunu yetu. Muungano wetu ni mfano bora katika miungano yote duniani. Wa kwetu ni wa kiwango cha kipekee. Na tunu hii si kwa ujanja wetu, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Ni kazi yetu sisi watoto na wajukuu na baadaye vitukuu vya huu muungano kuulinda kwa gharama yoyote ile. Lakini ni lazima na ni vyema na ni haki kuulinda muungano wetu huu ulioasisiwa na wazee wetu. Yako mambo mengi katika miaka hii 60 ambapo muungano huu toka uasisiwe Katika upande wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya kusimulia juu ya mashirikiano makubwa ambayo tumekuwa nayo. Kwanza, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara Pacha ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi upande wa Zanzibar, lakini pia vile vile na Wizara Pacha ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Umwagiliaji kule Zanzibar. Tumekuwa na mashirikiano ya muda mrefu katika nyanja mbalimbali. Tumeshirikiana hata kuandaa miradi ambayo ina faida kubwa sana kijamii na kiuchumi katika taifa letu. Sote tunafahamu nchi yetu imebarikiwa kuwa na rasilimali za mifugo, lakini kuwa na rasilimali za maji, bahari, maji baridi. Nchi yetu ina mifugo mingi, ni ya pili dunia, ni ya pili Afrika kuwa na mifugo mingi. Tuna ng'ombe takriban milioni 36, mbuzi milioni 28, kondoo milioni 9. Hii ni faida kubwa sana kwa upande wa mifugo. Tuna kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa tunawaita takriban milioni 90 kwa ujumla wake. Kwa hivyo tunayo rasilimali ya kutosha inayoleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Sasa kupitia rasilimali hizi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, wizara zimekuwa na mashirikiano. Katika mwaka wa 2005 mpaka mwaka 2010 tuliwahi kuwa na mradi wa pamoja ambao tuliuandaa katika sekta ya uvuvi. Na huu mradi ulikuwa unaitwa MASEMP kwa jina la kifupi, mradi wa MASEMP ambao ulifanya kazi katika ukanda wa bahari ya Hindi, ambako sote tunafahamu maingiliano yetu ni makubwa sana. Wavuvi wa Tanzania bara ndio wavuvi wa Zanzibar, na wavuvi wa Zanzibar ndio wavuvi wa Tanzania bara. Mradi ule ulikuwa na jumla ya dola milioni 61 na ulikuwa ni mradi wa miaka 7. Katika hiyo dola milioni 61, Tanzania bara ilikuwa ni dola milioni 36 na Tanzania visiwani ilikuwa ni dola milioni 24. Lakini pia vile vile katika mwaka 2015, mwaka 2012 mpaka mwaka 2017 tulikuwa na mradi mwingine wa pamoja ambao tuliuandaa pamoja Wizara ya Mifugo na Uvuvi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi upande wa Zanzibar. Mradi huu ulikwenda kwa jina la Swiofish na wenyewe vile vile ulihusisha bahari. Thamani ya mradi huu ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 36 na ulikuwa ni mradi wa miaka 7. Mgawanyo wake ni dola milioni 17 kwa upande wa Tanzania bara na milioni 11 takriban na 0.5 kwa upande wa Tanzania Zanzibar, Lakini wakati huu sasa tayari tunayo mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu, taieleza pale mbele. Na yenyewe ilipatiwa dola milioni 7. Hii mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu ni chombo cha muungano. Ni moja katika mafanikio yetu hasa katika sekta ya uvuvi, mamlaka ya uchumi, mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu. Kabla mwaka 98 tulikuwa kila mmoja, sisi Tanzania bara huku, lakini pia vile vile na Tanzania Zanzibar, kwa maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi upande wa Zanzibar, tulikuwa tukitoa leseni. Kila mmoja anatoa leseni. Mtu akitaka kwenda katika kufanya uvuvi huko kwenye exclusive economic zone ya nchi yetu, kwa maana EEZ, kwa maana eneo letu la uchumi wa bahari kuu, sisi tulikuwa tukitoa leseni upande wa Tanzania bara, lakini pia vile vile na upande wa Zanzibar walikuwa na wao wakitoa leseni. Ikaonekana inaleta mkanganyiko mkubwa sana, na kwa msingi huo ikapitishwa sheria, na tunashukuru sana mwaka 2000 ikapatikana sheria sasa ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu, sheria ambayo tunayo mpaka hii leo, iliyoanzisha mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu. Hii ni mafanikio makubwa tuliyoyapata, na kwa msingi huo sasa mamlaka inayotoa leseni za mtu kwenda kuvua katika uvuvi wa bahari kuu ni moja. Hiki ni chombo cha muungano, na ndio katika ule mchanganuo kama mlivyoona nimesema kwenye ule mradi wa Swordfish, na wao walipata dola milioni 7. Lakini kama haitoshi, sasa tunatengeneza mradi mkubwa, mradi ambao utakuwa ni mradi wa miaka 5. Huu mradi tunauita TASFAM. Haya ni majina ambayo ni vifupisho vya maneno. TASFAM ni Tanzania Scaling Up Fisheries and Aquaculture Management. Kwa hiyo tunaita TASFAM, yaani uvuvi na ufugaji wa samaki. Huu mradi utadhaminiwa na Benki ya Dunia. Thamani yake mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 117. Katika hizo milioni 117, milioni 5 dola ni grant. Kwa hivyo mkopo utakuwa ni dola milioni 112. Huu mradi tunaingia nao katika bajeti ya mwaka huu wa 24/25. Tanzania hoye! Wavuvi hoye! Asante. Sasa hizi hela dola milioni 117 mgawanyo wake, na tumeutengeneza mradi huu kwa pamoja, kwa maana ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi ya Tanzania Zanzibar. Tumetengeneza kwa pamoja. Mgao wake ni dola milioni 65 kwa upande wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Tanzania bara. Lakini vile vile ni dola milioni 41 kwa upande wa ndugu zetu Zanzibar, na ni dola milioni 11 kwa kile chombo chetu tulichokielezea cha mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu. Kwa hivyo Huo ni ushirikiano tumekuwa tukifanya kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo yaliyokusudiwa na waasisi wetu kwenye kuupata huu muungano. Baada ya kueleza hayo, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanahabari, tunayo miradi pia vile vile ya pamoja tunayoshirikiana taasisi zetu mbili ambayo ni mashirika ya uvuvi. Tunalo hapa Tanzania bara linaitwa TAFICO, Tanzania Fisheries Corporation, na upande wa Zanzibar linaitwa ZAFICO, Zanzibar Fisheries Corporation. Wametengeneza mradi wa pamoja, mradi ambao utafadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo, la kilimo na uvuvi, inaitwa IFAD, International Fisheries and Agriculture, IFAD. Katika mradi huu tutapata meli. Tumekuwa tukizizungumza hizi na sasa wameshapiga hatua kubwa sana ya kwenda kuzitangaza hizi meli, kwa maana kufanya procurement. Na yenyewe ni katika miradi ambayo tunaingia nayo katika mwaka huu wa fedha wa 24 25 pia. Meli 4 upande wa Zanzibar na meli 4 upande wa Tanzania bara. Yako maboresho kidogo upande wa Zanzibar, yaonesha kwamba wao wanaweza wakapata meli 3 kwa ajili ya maboresho walioyafanya. Lakini jumla ya meli zilizokubaliwa ni upande wa Tanzania bara ni meli 4. Huu mradi umetengenezwa kwa pamoja, ni katika malengo yale yale ya kuona kwamba tunafanya ushirikiano na mshikamano na mtengamano baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Tunao mradi mwingine mkubwa wa pamoja sisi na Zanzibar wa mashirikiano kupitia taasisi zetu za utafiti, TAFIRI na ZAFIRI. TAFIRI ni chombo kinachofanya utafiti wa uvuvi Tanzania, Tanzania Fisheries Research Institute, na ZAFIRI ni Zanzibar Fisheries Research Institute. Wanashirikiana. Hawa hufanya kazi ya pamoja wakati wote kuangalia stock ya samaki tulionayo katika bahari yetu, mtawanyiko wake, hali ya maji ya bahari ikoje, sambamba na mabadiliko ya tabia nchi. Wanashirikiana na wamesha saini mpaka makubaliano. Wakati tunaazimisha miaka 40 ya kuanzishwa kwa TAFIRI, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko, alishuhudia kuwekwa kwa saini kati ya TAFIRI na ZAFIRI kwa mashirikiano ya pamoja kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hivyo pia vile vile kupitia mradi wetu wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, ambao ni mradi wa kielelezo wa serikali ya awamu ya 6 katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na msisitizo haswa wa mashirikiano baina yetu sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwenye upande wa uvuvi tulikuwa na nafasi au tunazo nafasi 300. Tulianza na nafasi 200 ambapo vijana waliingia kwenye kwenda kufunzwa shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki kibiashara, vijana wa kike na wa kiume, ambako baada ya kumaliza vijana wale tunakwenda kuwapa na nyenzo za kwenda kuanza kufanya ile kazi yenyewe. Sasa ikiwa ni pamoja na mitaji. Safari hii sasa tumeenda kutoka 200 tumeongeza 300 wapya hao. Hawa 350 wanatoka Zanzibar. Ni vijana wa kike na wa kiume kutoka upande wa pili wa muungano wetu, kutoka Zanzibar. Wale watakuwa ni sehemu ya mradi huu wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, ili tupate wafanyabiashara wa samaki na mazao ya samaki. Na tunashukuru sana, wamefurahi sana. Na haya ni maelekezo na ni matakwa katika kuimarisha muungano wetu, kama tulivyokwisha kusema kwamba tunafanya kwa vitendo juu ya ushirikiano huu wa hii tunu ya muungano wetu. Ndugu zangu, tunacho kilimo cha mwani. Mwani hulimwa katika bahari yetu. Wanalima Zanzibar, wanalima na Tanzania bara. Mwambao wote kutoka Tanga kule Moa mpakani na Kenya mpaka Msimbati kule Mtwara mpakani na Msumbiji. Umo wananchi hususan wakina mama wanalima zao linaitwa mwani. Sasa Zanzibar, katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi imejenga kiwanda kule Pemba. Na sisi upande wa Tanzania bara tunaunga mkono jitihada hile. Na mimi niliwapa maelezo na maelekezo wa wataalamu. Kwa sasa, kwa kuwa uzalishaji wetu bado ni wa wastani ya chini, wala hatuna sababu ya kuanzisha vitu vyenye kufanana kisha baadaye mnashindana. Tunachokitafuta hapa ni uhakika wa soko. Na kwa kuwa Tanzania Zanzibar tayari wamekwisha kuanzisha kiwanda, sisi tuzalishe, alafu soko kwa kuwa lipo la uhakika tayari tukauze katika kiwanda kile. Na mpaka sasa Tanzania bara tuna wastani wa tani 8,000 zinazozalishwa. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake. Mwaka huu wa 23/24 tulitoa jumla ya fedha milioni 447 ambazo zilikwenda kuongeza chachu kwa wakina mama wanaofanya kazi ya kulima kilimo hiki cha mwani. Tumenunua kamba, hichi kilimo kinataka kamba, alafu kuna kitu tunaita taitai na vifaa vingine, mbegu, lakini na vile vigingi vya kuoteshea ule mwani wenyewe. Basi tulipata hizo hela na tukazitawanya katika vikundi kuanzia Tanga mpaka Mtwara, kutoka Mtwara mpaka Tanga. Jumla ya kamba zaidi ya 20,000 ziligawiwa. Na mwaka huu tutaendelea na hilo zoezi, na mwaka huu tutalifanya kwa mapana zaidi, kwa sababu tunataka uzalishaji tufike tani 15,000, tani 20,000, tani 30,000, tuweze kusupply katika hicho kiwanda. Na huu mwani kazi yake ni nini? Mwani hutumika katika viwanda vinavyokwenda kutengeneza bidhaa za chakula na bidhaa za urembo. Kwa hivyo kuna kitu tunaita detergent kwa mfano, ule urojorojo tunaouona katika ice cream unaweza kutengenezwa kwa urojorojo unaotokana na mwani ulioandaliwa kwa kupondwa pondwa na kusagwa kuwa laini kabisa. Lakini ule urojo unaopatikana pia katika bidhaa kama za urembo, kwa maana ya Colgate kwa mfano, hizi za meno ama bidhaa nyingine yoyote ya meno ya kusafishia meno. Sasa ule uzito unatengenezwa kutokana na mwani, ama lotions zinazopakwa ama mafuta ya aina mingine yote inatokana na bidhaa hiyo. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana. Na hivi sasa hivi wataalamu wetu wameanza kufanya utafiti wa kutaka hii bidhaa ya mwani itoke kwenye kutengeneza bidhaa za chakula peke yake na bidhaa za urembo, iende mbele zaidi, tukatengeneze na vyakula vya mifugo. Na ndio maana tunataka tuongeze uzalishaji, kwa sababu vyakula vya mifugo tunaamini zikitengenezwa kutoka katika bidhaa za mwani, mwani ni kitu bora sana, kina nutrients, virutubisho vya kutosha kulinganisha na majani mengi tunayoyatumia ama bidhaa nyingi tunazozitumia kuzalishia vyakula vya mifugo. Kwa hiyo hii tunaamini itapunguza hata ile hewa ukaa inayozalishwa katika mabaki ama kinyesi kinachotokana na mifugo, hususan ng'ombe na mbuzi na wanyama wengine. Ndugu zangu, nihamie katika eneo la mifugo. Tunaendelea kutoa shukrani, na niseme hapa kwamba upande wa mifugo pia wizara kama nilivyokwisha kutangulia kueleza ya mifugo na uvuvi na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Umwagiliaji ya Zanzibar, tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana. Kihistoria yako magonjwa tumepambana nayo kwa pamoja. Kwa mfano, tumekuwa tukifanya utafiti na kushirikiana kutokomeza ugonjwa unaotokana na mbung'o. Ulikuwa ukitusumbua miaka ya hapo nyuma, na mashirika yetu ya utafiti yamefanya kazi ya pamoja yakaondosha ugonjwa ule. Mbung'o anaeneza ugonjwa unaoathiri wanyama, lakini pia vile vile anaeneza ugonjwa unaoathiri wanadamu. Kwa mfano, malale ni ugonjwa unaoathiri wanadamu, tumeutokomeza. Lakini chanjo zile zimezalishwa kutoka hapa Tanzania bara, na utafiti ulifanywa kwa pamoja, wataalamu kutoka bara na wale wa visiwani, na hatimaye jawabu likapatikana, na hilo tunaendelea nalo mpaka sasa. Tumekuwa na mashirikiano hata katika shughuli za uzalishaji, upande wa nyama, upande wa maziwa. Kama mnavyofahamu, Tanzania bara nyama ni nyingi sana. Kwa hivyo nyama hii inayozalishwa Tanzania bara ndiyo inayokwenda kuliwa na upande wa Tanzania Zanzibar, na maziwa yanayozalishwa Tanzania bara ndiyo yanayokwenda pia kuliwa na Tanzania Zanzibar. Tumepiga hatua kubwa sana kama taifa toka muungano wetu. Zamani tulikuwa na kiwanda kimoja tu hapa cha nyama, Watanzania wengi wanakijua, kinaitwa Tanganyika Packers. Leo tuna viwanda zaidi ya 11 vya kuandaa bidhaa za mifugo. Tuna viwanda vya maziwa zaidi ya 100, vidogo, vya kati na vikubwa, kama vingi mnavyofahamu vya Kilimanjaro Beverages, Asas, Da Fresh na vingine, Milcom na kadhalika. Kwa hivyo, kwa kumalizia, niendelee kutoa shukrani nyingi sana kwenu wanahabari kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kueleza juu ya mafanikio makubwa ya kijamii na kiuchumi yaliyopatikana kutoka katika muungano wetu huu. Narudia kusema kwamba tunawashukuru sana waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, kwa ujasiri na uzalendo wao uliotupelekea leo sisi tunajua neno linaloitwa Tanzania na tunajivunia jambo hili. Na ninyi hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya wakati wote kueleza mazuri. Hatua kubwa sana ya kijamii na kiuchumi nchi yetu iliyopiga Kutokana na muungano wetu. Ndugu wanahabari, baada ya kueleza hayo kwa muktasari, ninawashukuruni tena kwa mara nyingine na niko tayari sasa kuendelea na zoezi linalofuata ikiwa ni pamoja na kuulizwa maswali na kuyatolea ufafanuzi. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa taarifa yako inayoonyesha ni kwa namna gani muungano wetu sio tu umekutanisha Watanzania kijamii bali umetuimarisha kiuchumi. Naomba wanahabari niwakaribishe kwa maswali. Karibuni. Tutapokea maswali yote alafu utayajibu na tutamaliza.
Okay. Asante.
Asante, naitwa Oliver Nyariga, niko East Africa TV na East Africa Radio. Mheshimiwa, naomba kufahamu ni lini changamoto ya upatikanaji wa vibali itaisha, kwa sababu sasa hivi ukisafirisha nyama au mayai kwenda Zanzibar, kuna baadhi ya vibali ambavyo unatakiwa kuwa navyo, japo tayari imeshakuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lini mtamaliza changamoto hii?
Asante. Swali zuri.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Ramadhani Hassani, natokea Mtanzania. Mheshimiwa Waziri, bado kuna changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji hasa kwenye swala ya malisho. Nilikuwa nataka kujua mmejipangaje kuhakikisha kwamba malisho yanapatikana ili kuondoa hii migogoro. Lakini Mheshimiwa Waziri, moja ya jambo ambalo limekuwa kubwa kwa sasa hivi ni ubora wa nyama ambayo inapatikana Tanzania na soko lake limekuwa ni kubwa. Sasa mnajipangaje kuhakikisha kwamba masoko ya hii nyama inapatikana? Lakini Mheshimiwa Waziri, tumeona kwenye muungano kumekuwa na wanasema kwamba kuna baadhi ya mambo yamefanyika. Lakini kwa upande wenu mnaweza ni yapi ambayo mmeyafanya ili kuwe na jambo jipya ambalo lipo katika muungano?
Mheshimiwa Waziri, naitwa Daniel Mkate, nipo East Africa TV. Nataka kujua ni lini mara ya mwisho kufanya utafiti kujua idadi ya mifugo iliyopo hususan ng'ombe, maana kila mwaka tunaambiwa Tanzania ina idadi kubwa ya mifugo na inashika nafasi ya pili ya Afrika. Lakini tukiangalia hali ya wananchi wetu hususan watoto, hali ya utapiamlo ipo imedorora sana, na tunawahimiza watu wanywe maziwa, wale nyama. Kwa idadi hiyo kubwa ya ng'ombe, ni lini mmefanya utafiti wa mwisho wa kujua idadi kubwa ya mifugo nchini? Alafu na pia kuna baadhi ya wataalamu wa afya, ingawa serikali inasisitiza tu tunakula nyama kwa mwaka kiasi fulani, lakini kuna watu wa afya wanazungumzia kwamba kula idadi kubwa ya nyama inahatarisha afya yako. Je, hapo mchanganyiko ukoje hapo kati?
Asante, naitwa Ndahani Lugunya kutoka Radio Mwangaza. Naomba niulize swali moja ambalo haliko mbali sana na kaka nani hapa aliuliza kwamba kuhusiana na uhakika wa soko la nyama kwa wafugaji wetu hapa Tanzania, lakini wakati huo pia kuna uagizwaji wa nyama kutoka nje. Bado kuna uagizwaji wa nyama kutoka nje. Sasa naomba kufahamu uhakika wa soko la nyama kwa wafugaji wetu hapa Tanzania, wakati huo pia tunaagiza kutoka nyama kutoka nje. Asante.
Mheshimiwa, naona maswali yameisha, naomba nikukaribishe.
Okay. Asante sana. Sijui kuna mtaalamu aliyekuwa anaandika anipatie, nakumbuka kwa kichwa ili kwa uhakika zaidi nipewe ni Na nimetoa kama challenge hiyo makusudi. Mimi nayakumbuka yote ili muhakiki muamini kwamba nayakumbuka yote naanza kuyarudia. La kwanza linahusu vibali kutoka East African Television. La pili ya migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini akazungumzia na ubora wa nyama kwa maana ya biashara. Mwingine akaja akazungumzia swala la okay, asante sana. Mwingine akaja kuzungumzia utafiti. Tunataja namba kubwa sana ya mifugo tulionayo, lakini lini sasa tumewahi kufanya mara ya mwisho kujua exactly hii namba? Lakini akazungumzia na utapiamlo pia, mbona tunayo idadi kubwa maziwa lakini kuna utapiamlo na vitu vya namna hiyo. Nini hapa nia yangu ni kwamba unajua nyinyi mnafanya kazi kubwa sana, kwa hiyo wakati wote tunapopata fursa ni lazima hii fursa tuitumie vizuri, au sivyo? Ikiwa ni pamoja na kuweka rekodi. Kwa hivyo hongereni sana, nimeona kumbe wote tulikuwa tuko sawa sawa kabisa. Asante sana. Sasa nianze na swali zuri sana la dadangu pale Eva kwamba ni lini sasa tutaondosha hivi vibali vya kupeleka mifugo au mazao ya mifugo Zanzibar. Ni lini? Na hili swali linataka muda maalum. La kwanza ni kweli kwamba tunatoa vibali kwa ajili ya mtu anayetaka kusafirisha mifugo au mazao ya mifugo kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar, na hali kadhalika anayetoka Zanzibar kuleta Tanzania bara. Lakini mara nyingi mifugo hutoka Tanzania bara kwenda upande wa Zanzibar na mazao ya mifugo pia vile vile. Sasa kama nilivyoeleza, muungano huu ni tunu yetu. Wazee wetu waasisi wamefanya kazi kubwa sana. Hata sisi tunaukuta huu muungano na kero nyingi zimeondoshwa. Mimi binafsi yangu, kwa dhamana niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia wizara hii ya mifugo na uvuvi, katika challenge ninayoiona na nimekuwa nikizungumza na wataalamu wangu wakati wote, ni jambo hili. Kwa nini mtu atoke Tanzania bara apeleke mifugo Zanzibar, ionekane kwamba ni lazima awe na kibali kama anapeleka nchi nyingine? Kwa hivyo sasa hili ni letu sisi watu wa kizazi hiki, na tayari tumekwisha kulianza kulijadili. Tunatafuta kufanya mtengamano, harmonization. Ni lazima mtu atoke kwa uhuru, afanye biashara kwa uhuru kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar kwa upande wa mifugo, iwe ni nyama, iwe ni mnyama hai, bila ya kupata vikwazo vikubwa. Hivi leo akisafirisha nyama isizidi kilo 10 ataenda bure bila ya kikwazo chochote. Ikizidi kilo 10 anahesabika kama ni mtu anayekwenda kufanya biashara, na kwa hivyo anapaswa awe na export permit. Ninawapongeza sana wataalamu wangu kwa kuwa tayari jambo hili wameanza kulijadili, na ni lazima lijadiliwe na litafutiwe utengamano. Na haya ndiyo mambo ambayo sisi watu wa sasa hivi, watu wa kizazi hiki kipya cha Tanzania hii, tunapaswa kuyafanyia kazi, na nina hakika tutayapatia majawabu mazuri ili Watanzania wawe huru kufanya biashara zao. Na tayari biashara hiyo inafanyika hivi sasa. Kuna kuku, nyama ya kuku nyingi inatoka Tanzania bara. Tunajua makampuni kama kampuni la Phoenix linafanya kazi ya kutoa nyama kutoka Tanzania bara, nyama ya kuku kupeleka Zanzibar, na ina soko nzuri sana tu. Hii nyama ya ng'ombe na mbuzi ndio usiseme, inakwenda nyingi sana kuelekea Tanzania Zanzibar. Kwa hivyo hili ni changamoto, lakini ni tayari tuko nayo. Tunataka watu wafanye biashara kwa uhuru bila ya kuathiri malengo, dira na shabaha yetu. Na unajua Zanzibar katika mtazamo wa mbele sana wa kitaalamu tunaliangalia kama eneo ambalo, kwa sababu wao wenzetu wana mifugo michache sana, wataalamu wanaliangalia na kulitazama kama ni eneo tunaweza kwenda kulitengeneza kuwa ni eneo huru la magonjwa ya mifugo, kwa sababu control yake pale ni rahisi sana, kwa sababu hatuna idadi kubwa ya mifugo ukilinganisha na huku bara. Kwa hivyo hii si tu kwa upande wa mifugo, hata kwa upande wa uvuvi. Kwa mfano leo mvuvi anayetoka Zanzibar akipata leseni kutoka Zanzibar, leseni ile haifanyi kazi upande wa Tanzania bara, kwa sababu tuna sheria mbili tofauti ya mifugo na ya uvuvi pia vile vile. Si jambo la muungano. Kwa hivyo anapokuja huku kufanya kazi, mvuvi anayetoka Tanzania Zanzibar anajiandikisha, halipishwi leseni upya, ila anajitambulisha kwamba kule Zanzibar tayari mimi nimeshakata leseni. Kwa hivyo sasa mamlaka za uvuvi upande wa Tanzania bara zinamtambua kwamba huyu alishakata leseni kule Zanzibar na anaendelea. Na ndio maana wako wavuvi wengi kutoka Tanzania Zanzibar wanaofanya kazi upande wa Tanzania visiwani, Tanzania bara. Kwa hivyo hilo tumelitafutia dawa na linaenda vizuri, lakini ni vizuri na ni wajibu wake kujitambulisha. Lazima ajitambulishe, anaandikishwa pasipo kupewa charges mpya na anaendelea na kazi yake. Lakini hili ni jambo ambalo mimi na wenzangu tunalitafakari kwa mapana. Tunataka uwekezaji mkubwa katika uchumi wa mifugo, katika uchumi wa bluu. Na hii ndiyo kazi yetu sisi watu wa kizazi kipya, ya kutafakari juu ya faida ya muungano wetu kiuchumi. Kwa nini ile eneo lote la bahari ambalo wavuvi wenyewe ni wamoja, wote ni Watanzania, liwe na vitu vya namna hiyo? Kwa hivyo in the long run mamlaka zetu zinajadili ili kuwa na utengamano kwenye eneo hili, ili kusudi sasa ikiwezekana hata mtu anapotaka kufanya uwekezaji awe ana uhuru wa kuwekeza, akivua kuanzia Dar es Salaam anakwenda mpaka Pemba bila ya kikwazo chochote, kwa sababu jambo ni moja, watu ni wamoja. Huu ndio mtazamo, kwa sababu tunataka hii bahari yetu iwe na faida za kiuchumi na kijamii. Tayari ni wamoja sisi, lakini sasa iwe na mawanda mapana ya kiuchumi. Haiwezekani mwekezaji anayeweka pesa anaanza kuvua, akifika mahala fulani anaambiwa hapa, anakuja mtu mwingine anamwambia bwana, hapa unaanza sehemu nyingine. Kwa hivyo unalipishwa upya, unafuata sheria mpya. Alijawa tayari jambo hili ni pana, lakini nasema haya ndiyo mawazo sasa ambayo sisi watu wa sasa, baada ya kazi kubwa iliyofanywa na wazazi wetu waasisi, tunapaswa kuyafikiria. Jambo la pili ni migogoro ya wafugaji na wakulima, na migogoro ya wafugaji na wakulima ni jambo la pili. Na tumejipangaje kwenye eneo hili? Kwa kusema ukweli, kama mmeona hapa karibuni tumekuwa na kampeni kubwa sana ya kuanzisha mindset change, kuwabadili wafugaji wetu kimtazamo. Tunafanya kampeni kubwa ya kupeleka majani, malisho, mbegu za malisho, na mtaona kwamba tayari tumeshakwisha kufika hatua ya kuwa mpaka na mbegu ambazo zimekubalika kisheria zitauzwa katika maduka. Hapo nyuma wafugaji hawa wa asili hususan walikuwa hawaamini kwenye jambo linalohusu kwamba unaweza ukalima nyasi. Tunazo nyasi nzuri sana, tunayo Majani aina ya juncao ambayo tunayagawa na kuyauza kutoka katika mashamba yetu ya serikali, tumesema wapande. Kama wewe mfugaji unakwenda katika shamba la mkulima kwa sababu mkulima amepanda mahindi yake unayatamani, kumbe unaweza ukapanda majani yako katika eneo lako yakaota mithili ya hayo mahindi na ukalisha ng'ombe. Na kwa hivyo hii ni kitu kinaepukika kabisa, na tayari serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumelianza jambo hili kwa mapana sana na marefu, kugawa hizi mbegu. Na hata juzi nilikuwa katika mkutano wa chama cha wafugaji, tumehakikisha kwamba tunasambaza hizi mbegu, tunafanya campaign kubwa ya kuzisambaza, lakini vile vile kuwa na mazungumzo ya kila mara. Tunaamini wafugaji na wakulima wote ni Watanzania na sote tunategemeana. Ni jambo la kuelewana ili tusiweze kugongana. Mkulima anamtegemea mfugaji na mfugaji anamtegemea mkulima, na wakati mwingine mkulima huyo huyo ndio mfugaji na mfugaji huyo huyo ndio mkulima. Ubora wa nyama. Nyama yetu ni nzuri na nyama yetu ni tamu, lakini tunapaswa kuiboresha. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, amekuja na mkakati mkubwa wa msukumo juu ya unenepeshaji wa mifugo yetu. Kwa mifugo yetu hii bado tija si kubwa sana, ni ndogo. Ng'ombe anakwenda kuchinjwa ana kilo 150. Kwa hiyo ukimchinja ng'ombe wa kilo 150, kisichotakikana kama nyama kinakuwa ni kilo takriban 70 hadi 80. Kwa hiyo nyama hasa yenyewe inapatikana ni nusu kwa nusu, kilo 70 hadi 80 hivyo hivyo. Kwa hivyo unaweza ukaona haiwaletei tija sana wafugaji wetu. Na ukipita unakuta ni ng'ombe walio wengi hawajanona. Hivi sasa nchi inafanya vizuri sana kwenye export, kwenye kuuza nje nyama. Ndani ya hii miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumeuza nyama zaidi ya tani 30,000 zenye thamani ya dola milioni zaidi ya 100, thamani ya jumla zaidi ya 100 millions. Haijawahi kupata kutokea katika taifa hili. Tumefanya mapinduzi haya makubwa, lakini mapinduzi haya asili yake ni sera na maono mazuri ya diplomasia ya kiuchumi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe na mimi ni mashahidi kwamba amefungua milango, amekutana na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa mara ya kwanza nchi yetu imeruhusiwa kwenda kupeleka nyama Saudi Arabia. Tunapeleka nyama nyingi Oman, tunapeleka nyama Falme za Kiarabu na kwingineko. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yamepigwa katika wakati wetu huu. Kwa hivyo tunashukuru pia vile vile katika kutafuta huo ubora wa nyama, ndio maana tumekuja na program kama ile ya BBT, ambapo vijana wa kike na kiume tunawatrain, na niwaambieni tu kwamba BBT ina mafanikio makubwa sana kwa upande wa ufugaji wa ng'ombe, unenepeshaji. Tulikuwa na ng'ombe takriban, wakati vijana wanaingia, ng'ombe walikwenda kununua wao wenyewe katika minada. Maana sisi tunafanya hands on training. Kijana anayekaa pale anakwenda mwenyewe kununua, ana point ng'ombe, na baadaye anamleta kwa kumnenepesha, na baadaye anampeleka sokoni yeye mwenyewe. Ng'ombe 2300 kama na 48. Katika hao ng'ombe 2100 plus wameuzwa. Kwa hivyo tumebakiza ng'ombe kama 100 tu kidogo. Wanakwenda vizuri sana, na hapa karibuni mtashuhudia watakwenda kupewa vitalu. Haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwape vitalu katika vitalu vya shirika letu la NARCO, watapata wale vijana. Kwa sababu hawa tunawaandaa kuwa ni wafanyabiashara wa mifugo na mazao ya mifugo. Kwa hivyo wataingia mikataba na mabenki, kama benki yetu ya kilimo na mabenki mengine ya kibiashara wataingia mikataba na viwanda vya kuchakata mifugo, lakini wataingia mikataba na watu wa nje wanaotaka live animals, kwa maana ya wanyama hai. Hii ni katika mbinu za kuhakikisha kwamba tunakuwa na unenepeshaji all over. Kila mfugaji aingie katika programu hii ya unenepeshaji, na tumealika mabenki ya kibiashara yatoe pesa nyingi kwenye eneo hilo. Tunashukuru sana benki ya NMB, imekuwa ikifanya kazi nzuri sana hapa ukanda wa kati. Mwaka jana peke yake wametoa zaidi ya bilioni 9 katika mikoa ya katikati ya nchi yetu, Dodoma, Manyara, kwa ajili ya unenepeshaji tu. Lakini pia vile vile benki ya CRDB na benki yetu ya kilimo ya TADB. Kwa hivyo wanafanya kazi nzuri. Tukienda hivi tunaamini kwamba wakiweka mazingira rafiki zaidi watu wa benki ya kuwaamini wafugaji wetu, pesa hizi zitabadilisha aina ya ufugaji, kwa sababu watu watatoka katika ule ufugaji wa asili wa alimradi mtu ana mifugo tu, atajua kwamba kuwa na mifugo ni biashara. Watanenepesha, wataingiza sokoni. Swali lingine ni lini tumefanya utafiti wa kujua hiyo idadi kubwa ya mifugo tulionayo na kwa nini utapiamlo mpaka hii leo bado tunao tu, hali ya kuwa tuna rasilimali za protini, wenyewe wanaita vitoweo, lakini hii ni protini ya wanyama ya uhakika, na tunashukuru uwepo wa mifugo na samaki wa kutosha katika taifa letu. Tuna account 30%, yani 30% ya protini inayoliwa nchini hapa inatokana na wanyama, kwa maana ya mifugo, samaki. 30% inatokana na wanyama. Sasa nyingine inatoka katika maharage, inatoka katika kunde kunde na kadhalika, lakini 30% tunapata kutoka huko. Hizi takwimu tunazipata kutoka katika chanzo cha kisheria, kwa maana taasisi yetu ya takwimu ya taifa NBS. Wao ndio wenye haki na wajibu wa kisheria wa kutupatia taarifa hizi, na iko formula ambayo imekuwa imesetiwa kwa ajili ya kupata hizi takwimu. Na swali lako lingine ni kwamba, kwa hivyo kwa mfano juzi hapa NBS mwaka jana ilifanya sensa. Kupitia sensa ile tumepata idadi ya mifugo tulionayo. Lakini swali lako lingine ni ulaji wa nyama, kwamba ulaji wa nyama, wako wataalamu wanasema ya kwamba unajua ulaji wa nyama ni hatari. Sasa mimi si mtaalamu, si daktari wa kuweza kusema kwamba aidha jambo hili ni madhara yake ni haya au jambo hili ni madhara yake ni yale, lakini mimi ni mtu wa science. Nachoshukuru Mungu ni mtu wa science. Kwa hivyo kama ni mtu wa science, ni kwamba ukichukua ulaji wa protein na ulaji wa starch, wanga, ukaweka katika mizania, kilicho bora zaidi ni ulaji wa protein kuzidi wanga. Kwa hivyo hata ninyi kuleni nyama za kutosha, kuleni maziwa ya kutosha, kuleni mayai ya kutosha, ni vitu pendwa. Na yako mambo haya watu wanazungumza siku hizi, unajua sijui nini kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa. Jamani sikilizeni, kuleni hivi vitu. Na mimi si mtaalamu, lakini nitakupeni science kidogo. Nitakupeni science. Ukiweka katika mizani juu ya ulaji wa protein, kwa maana kwa mfano nyama, na ulaji wa wanga, hii protein ikienda ikaunguzwa katika mwili wa binadamu, kwa mfano, moja ya matokeo yake ni kupatikana kwa energy, nguvu, si ndivyo jamani, ya kukuendesha na virutubisho vingine vya kujenga mwili wako. Kwa hivyo side effects za protein ukitazama kwa mtazamo huo ni ndogo ukilinganisha na side effects za wanga.
Kwa hivyo ndio maana nasema mimi ukila protini, si tunaona jamii kwa mfano ya kifugaji wanakula nyama sana na wameanza kula wanga miaka ya hivi karibuni. Wanakula nyama sana lakini hawana matatizo makubwa sana ya kiafya. Pamoja na kwamba wao pia vile vile kutokana na asili yao ni watembeaji, kwa hiyo wanafanya mazoezi ya kutosha. Wanga athari yake ni kubwa zaidi kulinganisha na upande wa protini. Na protini ni vitu pendwa, na najua ninyi wote hapa ni wapenzi wa vitu ambavyo sisi tunazalisha. Kwa hivyo kuleni nyama na maziwa, tujenge miili yetu. Suala la utaalamu msiingilii huko kwa sababu sina ujuzi nalo wa kutosheleza. Kwa hivyo siwezi kuzungumza juu ya comments za wabobezi wanaohusu afya ya mwanadamu, lakini nataka niwahakikishieni ya kwamba hayo ndio ninayoweza kuyasema. Soko letu la nyama nchini likoje? Kwa sababu tunaambiwa tunaagiza nyama kutoka nje. Ni kiasi kidogo sana cha nyama kutoka nje kinacholetwa hapa nchini, kidogo sana, na ni sehemu za mahoteli ya kitalii kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu bado kuna ile kwamba kuna mtalii anatoka kwao anakuja hapa Tanzania anataka kitu fulani, cutting fulani. Yawezekana sisi hatujafikia katika hiyo cutting. Au nyama nyingine inayoagizwa kwa wingi pia vile vile, wakati mwingine inakuwa labda kwa mfano nyama ya nguruwe, na hiyo na yenyewe ni kwa sababu hiyo hiyo wanaona kwamba wanataka, kwa hiyo wana testi zao hasa mahoteli makubwa ya kitalii. Lakini kwa maana ya nyama kwamba sisi mabucha yetu si mnayaona hapa Tanzania yalivyoenea, hatuna nyama sisi Waswahili, sisi tule nyama kutoka nje, si kweli. Kwa hivyo tumejitahidi kwa kusema kweli, ni kiasi kidogo sana ambacho kinaingia. Hata samaki ni aina tu ya samaki ambao hapa kwetu hatuzalishi. Kwa mfano samaki kama salmon, mtalii anakuja anataka salmon, sisi hatuna salmon hapa. Soko letu la nyama nje ni kubwa na ni zuri sana, na naombeni sana mfanye jitihada kubwa sana ya kutangaza fursa hizi ili kusudi Watanzania waweze kuzichangamkia. Ukweli soko lililoko nje la nyama ni kubwa kuliko hata sisi uwezo ambacho tunaweza kuzalisha. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunashukuru sana kabisa maono na dira yetu na ambavyo tunakwenda. Ninadhani nimejibu maswali yote. Ninarudia kusema kwamba udumu muungano wetu na yadumu maono ya waasisi wetu, kwa kuwa muungano wetu ni tunu yetu, na sisi ni lazima tujifaharishe na yaliyoasisiwa na wazee wetu. Yeyote ambaye ataonekana yeye kuzungumza kinyume na muungano wetu, huyo ni adui yetu, na uadui juu yake hauna kificho, ni jambo la wazi, hatuwezi kumvumilia kwa namna yoyote ile. Sisi sote ni zao la muungano huu na tujifaharishe na muungano wetu. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni pia vile vile kwa maswali mazuri niliyoyapata. Zaidi tutayapata zaidi katika ile wiki ya protein pale bungeni tutakapokuwa tunawasilisha bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tunaita wiki ya protein. Asanteni sana. Dada, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri unayesimamia sekta ya uvuvi na mifugo maarufu kitoweo.
Ndugu wanahabari.
Ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwape vitalu katika vitalu vya shirika letu la NARCO, watapata wale vijana. Kwa sababu hawa tunawaandaa kuwa ni wafanyabiashara wa mifugo na mazao ya mifugo. Kwa hivyo wataingia mikataba na mabenki kama benki yetu ya kilimo na mabenki mengine ya kibiashara, wataingia mikataba na viwanda vya kuchakata mifugo, lakini wataingia mikataba na watu wa nje wanaotaka live animals, kwa maana ya wanyama hai. Hii ni katika mbinu za kuhakikisha kwamba tunakuwa na unenepeshaji all over. Kila mfugaji aingie katika programu hii ya unenepeshaji, na tumealika mabenki ya kibiashara yatoe pesa nyingi kwenye eneo hilo. Tunashukuru sana benki ya NMB, imekuwa ikifanya kazi nzuri sana hapa ukanda wa kati. Mwaka jana peke yake wametoa zaidi ya bilioni 9 katika mikoa ya katikati ya nchi yetu, Dodoma, Manyara, kwa ajili ya unenepeshaji tu. Lakini pia vile vile benki ya CRDB na benki yetu ya kilimo ya TADB. Kwa hivyo wanafanya kazi nzuri. Tukienda hivi tunaamini kwamba wakiweka mazingira rafiki zaidi watu wa benki ya kuwaamini wafugaji wetu, pesa hizi zitabadilisha aina ya ufugaji, kwa sababu watu watatoka katika ule ufugaji wa asili wa alimradi mtu ana mifugo tu, atajua kwamba kuwa na mifugo ni biashara. Watanenepesha, wataingiza sokoni. Swali lingine ni lini tumefanya utafiti wa kujua hiyo idadi kubwa ya mifugo tulionayo na kwa nini utapiamlo mpaka hii leo bado tunao tu, hali ya kuwa tuna rasilimali za protini, wenyewe wanaita vitoweo, lakini hii ni protini ya wanyama ya uhakika, na tunashukuru uwepo wa mifugo na samaki wa kutosha katika taifa letu. Tuna account 30%, yani asilimia 30 ya protini inayoliwa nchini hapa inatokana na wanyama, kwa maana ya mifugo, samaki. Asilimia 30 inatokana na wanyama. Sasa nyingine inatoka katika maharage, inatoka katika kunde kunde na kadhalika, lakini asilimia 30 tunapata kutoka huko. Hizi takwimu tunazipata kutoka katika chanzo cha kisheria, kwa maana taasisi yetu ya takwimu ya taifa NBS. Wao ndio wenye haki na wajibu wa kisheria wa kutupatia taarifa hizi, na iko formula ambayo imekuwa setted, imesetiwa kwa ajili ya kupata hizi takwimu. Na swali lako lingine ni kwamba, kwa hivyo kwa mfano juzi hapa NBS mwaka jana ilifanya sensa. Kupitia sensa ile tumepata idadi ya mifugo tulionayo. Lakini swali lako lingine ni ulaji wa nyama, kwamba ulaji wa nyama, wako wataalamu wanasema ya kwamba unajua ulaji wa nyama ni hatari. Sasa mimi si mtaalamu, si daktari wa kuweza kusema kwamba aidha jambo hili ni madhara yake ni haya au jambo hili ni madhara yake ni yale, lakini mimi ni mtu wa science. Nachoshukuru Mungu ni mtu wa science. Kwa hivyo kama ni mtu wa science, ni kwamba ukichukua ulaji wa protein na ulaji wa starch, wanga, ukaweka katika mizania, kilicho bora zaidi ni ulaji wa protein kuzidi wanga. Kwa hivyo hata ninyi kuleni nyama za kutosha, kuleni maziwa ya kutosha, kuleni mayai ya kutosha, ni vitu pendwa. Na yako mambo haya watu wanazungumza siku hizi, unajua sijui nini kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa. Jamani sikilizeni, kuleni hivi vitu. Na mimi si mtaalamu, lakini nitakupeni science kidogo. Nitakupeni science. Ukiweka katika mizani juu ya ulaji wa protein, kwa maana kwa mfano nyama, na ulaji wa wanga, hii protein ikienda ikaunguzwa katika mwili wa binadamu, kwa mfano, moja ya matokeo yake ni kupatikana kwa energy, nguvu, si ndivyo jamani?
ya kukuendesha na virutubisho vingine vya kujenga mwili wako. Kwa hivyo side effects za protein ukitazama kwa mtazamo huo ni ndogo ukilinganisha na side effects za wanga. Kwa hivyo ndio maana nasema mimi ukila protein, si tunaona jamii kwa mfano ya kifugaji wanakula nyama sana na wameanza kula wanga miaka ya hivi karibuni. Wanakula nyama sana lakini hawana matatizo makubwa sana ya kiafya, pamoja na kwamba wao pia vile vile kutokana na asili yao ni watembeaji, kwa hiyo wanafanya mazoezi ya kutosha. Wanga athari yake ni kubwa zaidi kulinganisha na upande wa protini. Na protini ni vitu pendwa, na najua ninyi wote hapa ni wapenzi wa vitu ambavyo sisi tunazalisha. Kwa hivyo kuleni nyama na maziwa, tujenge miili yetu. Suala la utaalamu msiingilii huko kwa sababu sina ujuzi nalo wa kutosheleza. Kwa hivyo siwezi kuzungumza juu ya comments za wabobezi wanaohusu afya ya mwanadamu, lakini nataka niwahakikishieni ya kwamba hayo ndio ninayoweza kuyasema. Soko letu la nyama nchini likoje? Kwa sababu tunaambiwa tunaagiza nyama kutoka nje. Ni kiasi kidogo sana cha nyama kutoka nje kinacholetwa hapa nchini, kidogo sana, na ni sehemu za mahoteli ya kitalii kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu bado kuna ile kwamba kuna mtalii anatoka kwao anakuja hapa Tanzania anataka kitu fulani, cutting fulani. Yawezekana sisi hatujafikia katika hiyo cutting. Au nyama nyingine inayoagizwa kwa wingi pia vile vile, wakati mwingine inakuwa labda kwa mfano nyama ya nguruwe, na hiyo na yenyewe ni kwa sababu hiyo hiyo wanaona kwamba wanataka, kwa hiyo wana testi zao, hasa mahoteli makubwa haya ya kitalii. Lakini kwa maana ya nyama kwamba sisi mabucha yetu si mnayaona hapa Tanzania yalivyoenea, hatuna nyama sisi Waswahili, sisi tule nyama kutoka nje, si kweli. Kwa hivyo tumejitahidi kwa kusema kweli, ni kiasi kidogo sana ambacho kinaingia. Hata samaki ni aina tu ya samaki ambao hapa kwetu hatuzalishi. Kwa mfano samaki kama salmon, mtalii anakuja anataka salmon, sisi hatuna salmon hapa. Soko letu la nyama nje ni kubwa na ni zuri sana, na naombeni sana mfanye jitihada kubwa sana ya kutangaza fursa hizi ili kusudi Watanzania waweze kuzichangamkia. Ukweli soko lililoko nje la nyama ni kubwa kuliko hata sisi uwezo ambacho tunaweza kuzalisha. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunashukuru sana kabisa maono na dira yetu na ambavyo tunakwenda. Ninadhani nimejibu maswali yote. Ninarudia kusema kwamba udumu muungano wetu na yadumu maono ya waasisi wetu, kwa kuwa muungano wetu ni tunu yetu, na sisi ni lazima tujifaharishe na yaliyoasisiwa na wazee wetu. Yeyote ambaye ataonekana yeye kuzungumza kinyume na muungano wetu, huyo ni adui yetu, na uadui juu yake hauna kificho, ni jambo la wazi, hatuwezi kumvumilia kwa namna yoyote ile. Sisi sote ni zao la muungano huu na tujifaharishe na muungano wetu. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni pia vile vile kwa maswali mazuri niliyoyapata. Zaidi tutayapata zaidi katika ile wiki ya protein pale bungeni tutakapokuwa tunawasilisha bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tunaiita wiki ya protein. Asanteni sana.